Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, it's official, Diamond Platnumz amesha release kazi yake mpya kabisa, ambapo kazi hiyo bwana inakwenda kwa jina la Nani. Bwana, ni moja kati ya ngoma ambazo zimeashiria au zimeonyesha wazi kwamba kile alichokisema Diamond kweli alikuwa anamaanisha. Bwana, hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz baada ya kutangaza kwamba kwa mwezi huu hapa Oktoba, mwezi ambao ni mwezi wake wa kuzaliwa, tunafahamu kwamba Diamond amezaliwa Oktoba tarehe 2, yani Oktoba tarehe 2 ndio ilikuwa siku yake ya birthday. Sasa Diamond bwana aliahidi kwamba ataachia kazi juu ya kazi, yani kazi back to back, kwa ajili tu ya kuwafurahisha na kukonga nyoyo za mashabiki zake hususan kwa mwezi huu hapa wa Oktoba, na aliahidi kwamba ataachia kazi juu ya kazi kwa ajili tu ya kufulfill au kukata kiu ya mashabiki. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana alikuwa ameweka wazi kuhusiana na swala hilo, na kweli tumeona kwamba ameanza kulifanyia kazi, maana mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari Diamond alishaachia ngoma moja na hii hapa ni ya pili.
We got
Na kama unavyoelewa kwamba Diamond Platnumz bwana katika ngoma zake zote ambazo zimepita alizoziachia bwana zimekuwa zikifanya vizuri mno. Yani tokea kitu ambacho kilifanyaga ngoma za Diamond zisifanye vizuri ni ile EP ya Mbosso Khan ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3, Iviola bwana na Power zilifanya poa zaidi, zikawa zinashika on trending namba 1, lakini baada ya zile pale kuisha momentum ni kwamba sasa hivi Diamond kila akigusa tu imo, kila akiachia kazi inafika trending namba 1. Ngoma yake iliyopita bwana ilikuwa iko trending namba 1, yani ilikuwa inasumbua kwa muda wote huo. Nazungumzia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Msumari ikiwa na views zaidi ya milioni 2,800,000 ikiwa imetoka siku 10 tu zilizopita, yani mwanzoni kabisa mwa mwezi huu. Na this time around hapa ninavyozungumza ni kwamba tayari Diamond ameshaachia tena mkwaju mwingine unakwenda kwa jina la Nani, ambapo ndani ya masaa machache tu ngoma hiyo inakaribia views milioni. Hizi zote bwana ni ngoma ambazo ni pure bongo flavor ambazo Diamond Platnumz ameziachia, na kupitia page mbalimbali zimeshaanza kumpongeza kuhusiana na mafanikio ya Diamond Platnumz baada ya kuachia ngoma yake hiyo.
We'll have
Kwanza kabisa ukipita kwenye page ya Wasafi
on that.
utakutana na ujumbe umeandikwa pale October back to back by Diamond Platnumz, yani Diamond ameahidi kuachia kazi juu ya kazi na kweli ameanza kufanikisha hilo.
Maybe the thunder won't even let us.
Wadau pia wamedondosha maua mengi sana kwenda kwa director Joma ambaye ndiye aliyeshuti hii video ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Nani.
We are gonna
Wadau wanakuambia kwamba huyo Joma alivyoshuti hii video bwana ni kama mchawi, yani ni bonge moja la video.
you. I want
Lakini pia vile vile mpaka Boomplay kwenye upande wa Fresh Tracks bwana ni kwamba kwa mwaka huu hapa 2025 single hiyo ya Nani ya Diamond Platnumz imepostiwa huko na watu wana celebrate sio kawaida. Basi tumeitazama kidogo hii video ya Nani tuweze kupata kama muktasari, tuone kwamba kilichofanyika humu ndani ni nini. Bwana ni moja kati ya video ambazo kweli zimeshutiwa kiutashi wa hali ya juu, maana ukiitazama tu kwanza kwenye swala la visualizer, yani muonekano tu wa video, shots ambazo zimepigwa humu ndani, mavazi, storyline imenyooka, bwana ubunifu ni wa hali ya juu vile vile katika video hii ya Nani.
I wanna feel the love.
Bwana, video ina jumla ya dakika 3 na sekunde 20. Director wa video hii kama kawaida anafahamika kwa jina la Director Joma ambaye ameshafanya kazi na watu wengi sana. Bwana, katika hii video Diamond Platnumz bwana amekuja kama mwalimu. Yaani ni kwamba bwana chupa limeshutiwa kishule shule hili. Unaambiwa kwamba pale imeanza ukiwa inaonyesha wanafunzi wakiwa wako mstarini, Diamond anatambulishwa, sorry, mwalimu mpya anatambulishwa, Diamond anachelewa, gari mbovu, anapanda daladala, anafika shuleni amechelewa, lakini kuna mwalimu mmoja mzuri kweli kweli.
The whole life.
Bwana Diamond humu bwana amevaa kifazafaza, lakini at the end of the day bwana kitu kime make sense, yani storyline inaeleweka kabisa kwamba okay, hapa Diamond bwana anaonekana wazi kwamba amechelewa. Diamond hapa bwana amekutana na majanga, gari mbovu, Diamond amesimamisha. Yani unaelewa kwamba story inaelezea nini mpaka anafika shuleni anakuta kwamba kuna mwalimu mpya ametambulishwa na vitu vingine kama hivyo.
Feel adventurous, embrace the pain.
Kwa Hiyo bwana director Joma kwenye upande wa storyline amefanya kazi nzuri kweli kweli. Lakini hii video bwana ukiitazama inanipa zile vibe za wimbo wa Nana. Kama unakumbuka wimbo wa Nana ambao alifanyaga na Mr Flavour, ule mule Diamond alicheza kama mwanafunzi, lakini kuna mwanafunzi mpya anaingia, alafu Diamond ana fall in love na yule mwanafunzi. Sasa the same pia huku ni Diamond anacheza kama mwalimu, lakini kuna mwalimu mpya, alafu Diamond ana fall in love na mwalimu mwenzie. Mambo hayo. So kuna zile sini za library zile unakuta Diamond bwana yuko library anamendea mendea mwalimu mwenzie, hizo tumeziona na ni moja kati ya shot ambazo kiukweli watu wengi sana wamezipenda. Lakini pia kuna shot fulani hivi Diamond amevaa jacket jekundu, cap nyekundu, alafu kuna kama snow, yani kuna mabarafu yanadondoka. Hii pia ni moja kati ya shot kali sana ambazo amezifanya director Joma.
Gonna scare the fear itself. Or maybe the
Kwa hiyo Diamond bwana anakutana na mwalimu mwenzie huko library, wanaanza kusalimiana, wanapiga story, wanaanza kuonekana kabisa wazi kwamba wanatamaniana, wanagawana namba. Diamond humu ndani bwana ameonekana akiwa anacheza cheza na dance dance na wanafunzi. Bwana, so kwa kifupi ni kwamba ni shot nzuri kweli kweli. Alafu wanafunzi ndio wamekuwa kama madansa katika hii video. Kwa hiyo ni ubunifu ambao director ameutumia na kiukweli unaonyesha kabisa wazi jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz kweli sasa hivi ameamua atoe ngoma ambazo ni pure bongo flavor kwa ajili tu ya kuburudisha mashabiki zake wa hapa hapa Afrika Mashariki. So bwana, hili ni bonge moja la video na Diamond kama tunavyoelewa kwamba sio kitu kigeni wala ni kitu ambacho tumeshazoea kwamba Diamond bwana huaga akosei kabisa kwenye upande wa video. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Diamond bwana, kitu kingine ambacho tumependa sana ni kwamba kuna hii shot ambayo Diamond kama vile anaburudisha, yupo kwenye stage anacheza, alafu wanafunzi ndio wanaopiga vifaa. Wanafunzi wako kwenye band kule, wanafunzi wake hawa ndio wanapiga band. Diamond amesimama pale mbele ana dance, anaimba, alafu hao walimu wengine wanakuwa wanamtazama. Kwa hiyo ni moja kati ya pia shot ambayo kiukweli ukiitazama inafurahisha kweli kweli.
I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile kitu ambacho nachoweza kukwambia ni kwamba hii ngoma bwana imekuwa na mafanikio makubwa sana. Ni kwamba sasa hivi hapa iko on trending namba 2. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana anakamata nafasi ya trending namba 1 na namba 2 zote ni yeye amezikamata. Yeah, so page mbalimbali pia zimekuja kumpongeza Diamond Platnumz baada ya kuonekana kwamba ngoma namba 1 ni Msumari iko on trending namba 1, alafu nafasi ya pili on trending ni nyimbo yake hiyo inayokwenda kwa jina la Nani. Lakini pia hapa page nyingine wamekuja wameandika kwamba Diamond Platnumz anaendelea kutikisa mitandao baada ya nyimbo zake mbili Msumari pamoja na Nani kushika nafasi za juu kabisa kwenye chati ya YouTube trending hapa Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameandika kwamba asante kwa namba 1 na 2 trending on YouTube chart. Kwa sasa hivi video ya Msumari imefikisha zaidi ya watazamaji milioni 2.6 ndani ya siku 10, na pia vile vile ina nafasi ya kwanza, iko nafasi ya kwanza on trending, huku Nani ambayo imetoka hivi karibuni tu ina jumla ya watazamaji zaidi ya 300,000 ndani ya masaa machache tu tokea ilivyoachiwa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.